Mshikilizi mpya wa rekodi ya dunia sasa atapokea shilingi milioni 5 katika mpango mpya unaolenga kuinua hadhi ya Kenya kama taifa kuu la mchezo. Rais Ruto pia alifichua kuwa wanariadha hao watapewa pasipoti maalum za kidiplomasia na kutunukiwa heshima na kupewa kipaumbele katika mambo makuu ya kitaifa. Ruto aliongeza kusema serikali itaboresha sera na vifaa muhimu ili kutumia uwezo wa nchi katika michezo.
For every world record broken by a Kenyan, the government of Kenya is going to award 5 million shillings. And we are going to start today with Faith. She has one unbroken two world records in 1500 meters, as I said, in Florence, Italy, and in 5,000 meters in Paris, in France. The government of Kenya is going to award her a total of 5 million for one record, and we are going to give her a house worth 6 million for the other record.
I remember I told my coach, nani ataivunja rekodi ya 5000? 14:06 is not that easy. It's not that easy. But sikuwa najua nitakuwa mwenye nitabreak hiyo rekodi. I'm still surprised.
Alizungumza Jumanne katika ikulu ya Nairobi wakati wa mapokezi ya kitaifa ya wanariadha Faith Kipyegon na Ferdinand Omanyala. Bi Faith Kipyegon aliweka historia alipovunja rekodi mbili za dunia chini ya wiki moja, kuvunja rekodi za mbio za mita 1500 huko Florence, Italia na mita 5000 huko Paris, Ufaransa. Kutokana na hayo, rais alimtunuku Faith Kipyegon hundi ya shilingi milioni 5 na nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 6, naye Omanyala akapewa hundi ya shilingi milioni 2. Alimsifu bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala wa mbio za masafa mafupi kama vile mita 100 na mita 200 pamoja na machipukizi wa mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi na Mary Moraa kwa kufanya Kenya kujivunia, na akawahimiza kuendelea na harakati zao za kuwa na mustakabali wa dhahabu.
Our sportsmen and women who excel should be given diplomatic passports and other national honors. We're going to work as a government to ensure that these great Kenyan ambassadors who do sometimes more than what I can do as president or what the ministers and all other Kenyans can do, get the place of pride and move around the world with ease so that they can continue to hoist the flag of our country in many places of the world.
Faith hakuficha furaha yake kutokana na ushindi huo pamoja na zawadi aliyopewa na serikali na kuahidi kumnunulia babake gari.
Asante sana Mr. President kwa kunialika hapa na kunikaribisha nyumbani. Nimefeel appreciated sana sana. And I'm the first one to be invited here as an athlete, so I hope nime motivate many athletes kujua kuwa kubreak rekodi utakaribishwa nyumbani vizuri sana. So nawaambia tung'ang'ane, to break records, tujenge jina la country yetu iende mbele na let's run clean. Thank you.
For me, I promise in 2 months' time we're getting a medal at the World Championships, and it's never happened before for Africa, not just for Kenya, for Africa. So the progression is going on well, and with the support that you've promised, I really appreciate it, and thank you so much. Asante.
Thank you. Thank you, Omanyala.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, Waziri wa Michezo Ababu Namwamba, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama walihudhuria hafla hiyo.